Ayoyo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV. Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
Yes, bana, taarifa sasa hivi ni kwamba pia Diamond Platnumz ameongeza gari jingine jipya kabisa katika msafara wake ama katika idadi ya magari ambayo anayamiliki. And of course ameongeza gari inaitwa Mercedes Benz, lakini pia ni bulletproof kwa aina yake kabisa. Hii pia ni kwa ajili ya kuongeza usalama wake. Unajua bana, huyu ni mwamba ambaye pia anatembea sehemu nyingi sana, lakini ukiachana na sehemu nyingi pia ni mtu ambaye sasa hivi anajulikana international, lakini pia ana maadui, ana watu wanampenda vile vile. Kwa hivyo itakuwa ni vizuri kabisa yeye kuongeza usalama wake, unajua vitu kama hivyo, lakini pia kujiongezea heshima. Yes, and of course bana, Mercedes ni moja kati ya magari ambayo pia anaheshimisha mtu kabisa. Kwa hiyo kupitia ukurasa wa WCB Wasafi ambapo pia wanaposti matukio mengi sana, aliandika ama ilipostiwa hiyo video hapo ambapo pia gari inaonekana zikiwa mbili pale Mercedes Benz, akaandika kwamba "A bulletproof toy was added to the convoy, Mercedes Benz", yani Mercedes, alafu akaika hizo alama za mabunduki bunduki, yani kwamba hii hapa ni bulletproof, maana kwamba hata akiwa ndani mwamba alafu washikaji wajaribu kumshambulia ni kwamba atakuwa anafanya kazi bure kabisa kabisa. Sasa wakaandika pale chini kusema kwamba "Guess which is bulletproof", yani kwamba ndo gani ambayo ni bulletproof. Lakini pia ukiangalia kwenye gari aina ya Mercedes Benz ambazo ni bulletproof, kuna collection kadhaa kwa sababu kuna Mercedes Benz ya kwanza, Benz S Class Guard, hii pia ni bulletproof bana, lakini hii ukisoma features za kwake, protection level ya kwake ni VR9 ambayo ni highest civilian protection standard, designed for luxury and safety. This model is often favored by dignitaries and executives, sio bana, lazima iwe hivyo tu. Alafu tena kuna features reinforced steel, polycarbonate, lakini pia kuna coated glass ya kwake and underbody protection. Yani hii pia ni kinyama nyama sana, yani kwamba ukiwa hapo ndani pia ukipigwa marisasi ya kwako yanaishia huko nje tu, yani mwanangu, hauna vanga mwanangu. Sasa kwenye hizi gari ambazo tunazicheki hapa, labda uniambie unahisi kwamba ni gani pale, kwa sababu sina ufahamu nazo sana kwamba ndo gani pale hiyo Benz S Class Guard. Alafu pia kuna Mercedes Benz nyingine G Class Guard ambayo hii protection level ya kwake ni VR6 ama VR7. Pia kuna combines off-road capability with high level ballistic protection, vitu kama hivyo. The G Class Guard is popular among security conscious individuals who require rugged performance. Mercedes Benz nyingine ni Maybach S Class Guard. Protection level ya kwake ni VR10 mzee baba. Offers the ultimate luxury and security, often used by heads of state. Kwa babake hapo utakoma wewe. Yani hapa kuna magari ambayo mshikaji anakuja ananunua hapa, ni magari ambayo pia yanatumika na heads of state bana huko. Noma sana I say. Includes run flat tires, reinforced glass and a sealed cabin for gas attack protection. Hii ni noma sana. Kwa hiyo mshikaji ameweza kuongeza hii gari, na ningependa kusikiliza audio ama tusikilize kwa pamoja audio ambao watangazaji wa kipindi cha Mashamsham walikuwa wanazungumza kutaja list ya magari ambayo Diamond kwa sasa hivi atakuwa anamiliki, ikiongezwa ama ukiongeza na Mercedes Benz ambayo tayari mshikaji ameweza kununua hapa. Tusikilize alafu uniambie bana mtazamo gani kuhusiana na kile ambacho Diamond mwenyewe ameweza kukifanya right now. Sikiza hapa.
Kwa hiyo jumla sasa hivi kuna convoy imeongezeka gari 8.
8,
Tuanze kuzitaja. Ya kwanza tumesema V8 black, V8 white, Cadillac 1, Cadillac 2, Rolls Royce blue,
1, 2, 3, 4, 5,
ile nyingine Bentley white, umeshanifahamu vizuri eh?
6,
Alafu Mercedes Benz, Mercedes Benz again.
7, 8.
Ehe, gari ya Onesmo itabaki. Maana ndugu yangu pia Kimkando waga anaingizaga gari yake hapa sasa itabaki
Anajichomeka.
Sikia vitu hivyo.
Kwa hiyo mzigo upo gari 8 sasa hivi. Kwa convoy size ya Diamond ni gari.
Alafu kuna Baba Widi, kuna gari alafu kuna usafiri.
Kuna usafiri.
Hiyo unasema Onesmo itakuwa ni usafiri eh?
Ni usafiri.
Usafiri. Sasa lazima ujue kutofautisha Babu Idi. Kuna gari na usafiri.
Noma sana. Ndio hivyo bana. Kwa hivyo sasa hivi msafara wa magari ya Diamond Platnumz itakuwa ni msafara wa magari manane kabisa. Umesikia Mercedes Benz zipo mbili, lakini pia tunajua kwamba tayari tuko na Rolls Royce, vitu kama hivyo. Lakini pia sijajua kama Rolls Royce ya Diamond ni bulletproof ama inakuaje, but pia tunaweza tukacheki baadhi ya features ambazo Rolls Royce iko nazo. Tunajua kwamba Rolls Royce vehicles are synonymous with luxury, craftsmanship and innovation. Here are some common features found in Rolls Royce cars. Ya kwanza kabisa ni iconic design, spirit of ecstasy, the signature hood ornament often retractable for safety and security. Unyama au sio bana? Pantheon grille, a distinct upright grill that gives the cars a majestic presence. Unyama sana. Kuna feature nyingine inaitwa handcrafted interiors, unaweza ukacheki pia kwa upana zaidi pale uweze kuelewa ni features hizi za maana gani. Lakini pia kuna unparalleled comfort, kuna innovative technology, yani kuna vitu vingi sana hii gari iko nazo, that's why kuna washikaji wanaizipenda hizi gari. Lakini pia sijui watu wanavari ni gari aina gani ambazo wanazipenda kwa sababu zao binafsi ambazo wanataka. Kuna powerful performance, yani maridadi kabisa mzee baba. Yeah. So features ziko kibao sana kutoka kwa gari la Rolls Royce, lakini sijasema kwamba hii ni kali kushinda Mercedes au Mercedes ndo kali kushinda ile nyingine. Unajua inategemea na mapenzi ya mtu kwa kitu ambacho yeye mwenyewe ameamua kukichukua, sio bana? Lakini pia niambie comment ya kwako before niondoke hapa hivi kwenye sehemu ya comments, niambie oya kuhusiana na unyama ambao Diamond kila uchao anaofanya kujiheshimisha, vitu kama hivyo, lakini pia kuonesha kwamba yes, bana mimi ni msanii mkubwa. Sasa hivi yeye ni miongoni mwa wasanii dunia nzima ambao ni wasanii wakubwa ambao wanaishi maisha ya kifahari. Huyo ni Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, haujui.
Ajejo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV. Junior Fortune 001.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.
I'm the baddest, 'cause I'm doing the best and nobody can conquer. I'm the baddest. Mi nafanya nachoweza na sitaki kujicompare. Na KO Knockout Jimbi. Natazama Captain Nyota TV ndani ya 001.
Captain Nyota TV number 1 Mombasa.
Mimi naitwa Mheshimiwa Mishi Mboko.
Au sio?
Habari zenu?
We! It's your boy Winter.
Habari zenu tena.
Hi guys.
Uni Steve Baba manze.
This is your girl Aisha the Gazelle.
This is Ricky Melodies kutokea Mijikenda Kings Band.
Echo 254.
K-Tozi.
Naitwa Noli Wilson Rai.
Ule gospel singer.
Zidi kutizama Captain Nyota TV.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Stop yours.
Subscribe to
Captain Nyota TV.
Unapitwa nini?
Na naambia watu pia waweze kusubscribe.
Endelea kutizama Captain Nyota TV.
Ndo manake.